Sema kwamba wewe ni mtu ambaye unaamini sana kwenye vitu vya asili. Nadhani pia kwenye kitu ambacho anakifanya ndugu yako Mayanja, mambo hayo ya dawa dawa nini. Wewe ni mtu ambaye pia unahudhuria sana kwa waganga wa kienyeji.
Ah, mimi siendi kwa waganga.
Sababu unasema ni mtu ambaye una support, unaamini sana.
Ah, yani ujue, ngoja nikwambie kitu. Watu kitu walivyoweka kwamba mganga, ujue hata Muhimbili kuna waganga. Kwa sababu hata dawa ambazo tunazitumia Muhimbili tunatumia wapi? Ni dawa ambazo zinatokana na mitishamba hii ambayo sema ile tu ni imepita kiwandani, imewekewa makemiko, imewekewa na nini. Lakini ndo hizi hizi dawa ambazo nimesema mimi I believe kwenye hizi nini ya tradition medicine. Yaani naamini sana kwenye dawa za kienyeji, hata kwenye matumizi yangu mimi naamini sana kwenye hizi green herb hizi, yani naamini sana kwenye dawa za kijani ambazo hazijapita viwandani na nini. Lakini unapozungumzia mganga, mimi naongea ushirikina. Ndio maana yake.
Ambacho ni tofauti kabisa na wewe.
Iko tofauti na mimi ninachokimaanisha. Mimi naamini kwenye tiba asili. Au sio mtu kukoga dawa, sio uchawi huo.
Kweli.
Yaani mtu anaposema kwamba unaenda kwa mganga kwa haraka haraka, ujue kwa haraka haraka definition kwa huyu anaenda kufanya ushirikina huyu mchawi.
Unaenda kuloga.
No.
Au amelogwa.
Ikiwa hata kwenda Muhimbili basi ni shiriki.
Hapana.
Hata kwenda Muhimbili itakuwa shiriki kama itakuwa.
Okay,
Sawa Baraka, kabla tujaanza interview umetuambia bwana tuwe huru, tuulize kila kitu ambacho kitastahili kujibiwa utakijibu.
Yeah.
Kuna kipindi fulani uliposti picha ya Mama Dangote na ukaandika andiko fulani hivi refu sana, lakini baadaye ile posti uliifuta, na katika lile andiko watu wengi walitegemea kumwona Baraka akipelekwa mahakamani. Kwanza nataka nijue lile andiko lilitokana na nini, lakini pia iliishaje ile situation?
Ah, sio mimi niliposti hiyo. Ndio maana niliifuta.
Alikuwa ni
Kuna mtu alikuwa anasimamia page yangu management. So unajua management zetu hizi bana hizi nazo sometime wanataka attention na nini na nini. Mimi nimelala zangu nimekesha. Hii naamshwa asubuhi nakutana na bonge moja la post limeandikwa. Ndio maana nikaishusha pia muda huo, haikukaa muda mrefu. Oh, na pia sikutaka ku apologize wala kutaka kuliweka clear kwa sababu sio mimi ambaye nililifanya.
Kwa upande wa Mama Dangote walikutafuta
Kwa hiyo hata kuanza kumwambia tena Mtanzania sio mimi nilipost hichi kitu, inakuwa sio rahisi sana kukuamini kwa sababu kimeshatokea. Kwa hiyo mimi so mtu ambaye napenda sana ku apologize au kutaka kumwaminisha mtu bana hivi, angali yeye tayari akili yake imesha click different.
Na haikukuletea shida yoyote, madhara yoyote, labda Madangote akutafuta?
wao kukutafuta?
Nilitry kuongea na uongozi wa nini na nikawaelezea the situation kwamba dai bana hii haijakaa. Na ili by the way, mimi nakumbuka ile tukio ilifanyaga ujue hadi nika separate na ule meneja wangu ambaye nilikuwa naye kipindi kile. Nikamsimamisha kazi. Nadhani pia watu walimuona alienda kwenye media hadi Bongo 5 alikuja akaniua sana jamaa. Kama mnakumbuka.
Hamisi,
Kicho hicho kipindi nadhani ambayo ile post ili trend after 2 days. Akaanza kwenda kwenye interview manager kama ananiongea vibaya na nini na nini baada ya kumsimamisha. Nilimpa access ya account yangu na nini. So sometime akawa anafanya maamuzi mwenyewe tu kuposti vitu, anaweza akafanya hivyo. Ingekuwa ni mimi ningesema tu that is me nilifanya, lakini mimi niliamka asubuhi na kutana na post kwenye page yangu. Tena niliamshwa. Bana hii nini inafanyika huko? Ndo nikaishusha.
Okay, kwa kumalizia Baraka da Prince, natamani tu kuuliza swali moja la maana. Jose Chameleone majuzi aliulizwa GOAT wa Bongo Flava ni nani? Akajibu ni Juma Nature. Natamani kujua kutoka kwako, who is GOAT of Bongo Flava kwa sasa hivi Tanzania?
Bana, ma greatest tunao wengi. Ma greatest tunao wengi, lakini mimi kwangu mimi Mr. Two.
Mr. Two.
Yeah.
Yani Sugu.
Mr. Two Sugu, yeah.
Kwa nini?
Hmm?
Kwa nini?
He's the real God. Kwangu mimi Sugu ndio God. Kwangu mimi yani kwa upande wangu na ninazo sababu ambazo zinafanya na mweka katika hiyo engo. Every changes kwenye industry ya music waliosababisha ni kina Sugu. Kwa kuna vitu vingi sana unajua huko nyuma vilikuwa vikifanyika kwenye hii music industry. Kuna ukauhuru fulani kalikuwaga kapo.
Ule uhuru wa kusema leo msanii unaweza ukatoka hata mwenyewe ukajisimamia na ukaenda viral kama umeona kina Mario kina nani. Sisi sasa tuna uwezo wa kujisimamia. Zamani kulikuwaga hakuna uhuru. Wale ni ma freedom fighter wa industry. Walipigwa sana mawe, walipitia situation nyingi na nini na nini, lakini still wakaweza kufanikisha. Kuna Bongo Flava Honest ile nadhani watu wanaifahamu ile. Ni project ambayo Sugu ndo alileta, na ukiangalia ile ni project endelevu ya miaka na miaka na miaka ambayo pia inataka kufanana sana na 30 hii 30 Bongo hii miaka 30 ya Bongo Flava. Ile Bongo Flava Honest ipo kwa sababu ya heshima ya wasanii wa zamani ambao ilifika, unajua kuna level wasanii wa zamani hata show walikuwa hawapati. Mtu anakaa hata miaka 5 6 hajawahi kupanda stage, hajawahi kushika mic. Na nyimbo zake zilifanya vizuri, na nyimbo, unajua bahati nzuri nyimbo za kaka zetu wa zamani ni nyimbo ambazo zinakaa muda mrefu, yani hazichoshi, yani zina muda mwingi. Kwa hiyo unakuta mtu nyimbo yake inafanya vizuri, lakini promoter anataka new generation. Promoter anaona kama bana sasa hivi bana hawa wapya hawa mayai mapya ndio tunayahitaji. Kwa hiyo unakuta wale wasanii wa zamani walikuwa hata hawezi kupata hiyo nafasi. Ikaja ile Bongo Flava Honest inawapa kipato kaka zetu. Sasa hivi unaona mabrother wananawili, muziki umerudi, yani heshima ya muziki ile imerudi tena. Kwa hiyo ukiondoa hivyo tu, kuna vitu vingi pia. Ni kaka yangu, yani ni mtu ambaye hata nikikaga naye siwezi kuondoka kichwa kitupu, yani lazima niondoke na kitu ambacho yani lazima niondoke na maarifa nikikaa naye. Kwa hiyo ndio maana namuitaga God kwangu mimi.
Hapo hapo Baraka, wakati tunamzungumzia Vanilla, swali jingine likawa limekuja, lakini najua wewe pia hii utakuwa umekutana nayo.
Naam.
Wanasema Vanilla anapita kwenye njia zako ama kuna namna mnafanya sauti, nadhani pia umekutana nayo. Sasa mmefanya kazi ya pamoja. Cha kwanza kwa upande wako unaona kuna namna mnapita kwenye njia moja, na kama ni tofauti, take yako ni ipi unavyosikia kitu kama hicho?
Vanilla nadhani watu wakisikia ile nyimbo hapo ndo watajua utofauti wa mimi na Vanilla. Na ukisikia kabisa ile nyimbo vizuri, yani kwa sikio pevu, unajua kabisa huyu hapa ni Baraka, huyu ni Vanilla. Watanzania bana, sisi ni watu fulani wa kutengeneza vitu tu, yani mtu anaweza akawa tu na jambo lake kichwani akalipublish na likaondoka. Mtu mmoja anaweza akaanzisha topic au mada ikaenda viral sana na ikaonekana kama ni kweli anachokizungumza. Lakini kwenye swala la mimi na Vanilla kufanana ni uongo. Mimi kwangu mimi nikijisikia na nikimsikia na yeye ni msanii ambaye namuona kabisa ana mziki wake. Ni msanii ambaye ana uandishi wake. Kufanana kunaweza kukatokea tu kwa sababu mziki ni ule ule. Hamnaga mziki mpya. Production ni zile zile tunazofanya wote. Producer wanaonifanyia mimi ndo wao pia wanaomfanyia yeye mziki. Kwa hiyo huenda kweli anapenda kile anachokifanya na maybe sometime anaweza kawa anataka kufanana na kile ninachokifanya, lakini kwangu mimi ninavyomsikia tofauti kabisa.
Tofauti. Sawa Baraka, wewe ni msanii kutoka Mwanza. Ukienda mtaani, ukienda kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanamtafsiri Dudu Baya kama mtu fulani ambaye ana miyeyusho fulani. Lakini baadhi ya wasanii ukikaa nao wanakuambia jamani, mtu smart sana. Yaani watu wanavyomuona kwenye mitandao na mtaani ni tofauti na ukikaa naye. Baraka, Dudu Baya kwako ni mtu wa aina gani? Lakini pia watu wanavyomchukulia kwamba da, Dudu bwana mtu fulani miyeyusho sana. Imefika time mpaka wanasema kwenye stage, kwa mfano miaka 30 ya Bongo Flava hatakiwi tena kupewa mic kutokana na ile miyeyusho yake. Kwako tuambie ni mtu wa aina gani, lakini hiyo take ya watu kwamba ni miyeyusho.
Ile sio miayusho, ile ni real life, maisha ya ukweli. Ile ni gangster, anaishi culture life, maisha ya hip hop. Maisha ya hip hop yako street. Yani black ni black, white ni white. Na hiyo ni kweli kabisa. Yani mimi Dudu Baya ni moja kati ya kaka zangu smart sana ambao nawafahamu. Mimi Dudu Baya ni mtu wa kwanza kusimamia mkataba wangu wa kwanza mimi kusainiwa kama msanii. Na yeye ndo ali create na nini, aliuandika yeye, akapewa mwanasheria, ukaenda kuprintiwa na nini, tukasaini. Kwa hiyo ni moja kati ya watu wenye akili. Unajua watu wenye akili nyingi sana wanaonekanaga ni miayusho kutokana unajua watu wenye akili nyingi ni watu ambao waga wamenyooka. Hawapendi kuona nyingi kwa sababu hawana nishai, hawana aibu, hawana nini. Kwa hiyo Dudu Baya ni smart, sivyo kama ambavyo watu wanamchukulia, na anajua nini anachofanya na anajua nini anazungumza na anajua nini target zake. Kwa hiyo yeah.
Na pia unaungana naye kwenye harakati zake.
Harakati za
Kwa mfano sasa hivi ana project yake ya kukemea mapenzi ya jinsia moja.
Hamna mtu ambaye ana support kabisa, una akili timamu, you can't support that shit. Huwezi kabisa kusupport. Yani kosa madada walio na nani ndugu yangu? Eh?
Hapo sasa.
Dada zetu sasa vipi yani haja zao nani atazimaliza kama tena makaka kwa makaka wakianza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nadhani is right.
Mambo yako sahihi.
Sisi ni watu ambao tumekulia katika maadili yetu. Tuna tamaduni zetu, tuna culture, tuna kwa hiyo kwangu mimi namsupport aendeleze harakati za Yesu Kristo.
Yeah.
Kwa sababu anadai ile damu ya Yesu.
You better watch your back.
Basi sawa Baraka bana, sisi tukushukuru sana.